Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu.
No.
Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000.
2. Wa. Ne.
Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu.
Ne.
Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
2. Ki.
Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu.
Ka. Ta. Kudu.
Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo.
Nini? Niko Fiti ni basically ni slogan tulioichagua kusema kwamba niko vizuri, niko fiti. Kwa hiyo hata kwenye clip utaona tunasema niko fiti. Ah, sorry, my left hand. Niko Fiti. Ni program ambayo tumeiandaa kama Tanzania Bankers Association na members wote ili isaidie kupeleka elimu fedha kwa Watanzania. Matangazo yetu, ujumbe wetu wote utakaotumia utakuwa katika lugha ya Kiswahili muda wote. Kama kutakuwa na Kiingereza ni kidogo hapa na pale, lakini lengo kubwa ni kufikisha elimu ya fedha kwa Mtanzania. Kwa hiyo ni kampeni ambayo itafanywa na members wote wa TBA, lakini pia ni sehemu ya moja ya uhitaji ambao tumeelekezwa na Benki Kuu kwenye regulation za kumlinda mlaji kwamba ili mlaji aelewe haki zake anatakiwa afundishwe, anatakiwa aelimishwe. Kwa hiyo TBA kwa ujumla, kwa niaba ya members wote tukasema okay, acha tufanyie kazi kwenye hili. Lakini pia mtaona tumeongelea pia benkika kidijitali kwamba ni Niko Fiti elimu ya fedha, lakini pia tunaleta mwamko au tunapeleka ari ya Watanzania kuendelea kutumia huduma za kidijitali. Kila kitu ambacho kiko kwenye mfumo wa kawaida wa kibenki kwa sasa hivi kinapatikana pia kwa mfumo wa kidijitali. Kwa hiyo ni kampeni ambayo itakwenda pamoja, tunafundisha elimu ya fedha, lakini pia tunawafundisha bidhaa zilizopo na huduma zilizopo kwa upande wa kidijitali. Natamani in the middle of the session to play some of the clips ambazo wawakilishi mbalimbali wa TBA, ma CEO, wakuu wa vitengo vya biashara tuliwahoji hapo nyuma, wakaongelea kwa ujumla katika kupeleka elimu kwa Mtanzania. Kwa hiyo Niko Fiti campaign ni kampeni ambayo itapelekwa kwa njia ya redio, lakini pia tumefocus zaidi kwenye upande wa mtandao. Kwa hiyo tutatumia social media kwa ukaribu zaidi, Twitter, YouTube, Facebook, Instagram, LinkedIn, kote huko tutatumia kuwafikia Watanzania. Kwa hiyo nashukuru sana, najua mwenyekiti naye ataongea kwa wakati wake, nisimmalizie maneno kuhusu Niko Fiti. Nawashukuru sana, karibuni sana.
Lakini unaweza kusema kwamba ni kutokana na digitalization ambayo imefanyika ya either interoperability between banks and mobile operators. Lakini ukichukua takwimu za karibuni za TCRA ambazo zinaonyesha kwamba watu wengi wenye simu za mikononi wenye sifa ya kufanya miamala ya kibenki ni zaidi ya milioni 23. Lakini ukiangalia ni idadi kiasi gani ya wateja wa mabenki, tuko mabenki zaidi ya 50, ukituchanganya wote hatuwezi kuzidi milioni 7. Ingawa kila benki huwa inajitafakari yenyewe kwa kuwa na wateja wengi, kwa kuwa na akaunti nyingi, sio wateja wengi, ambako mteja mmoja mmoja anaweza kuwa na akaunti zaidi ya moja. Kwa hiyo ukihesabu kwa hesabu za kawaida unasema na wateja milioni 5, kumbe na wateja milioni 1 au milioni 2. Hii ni changamoto kubwa. Pamoja na jitihada nzuri zinazofanywa na Benki Kuu na serikali kwa ujumla, bado tuna jukumu kubwa la kuweza kuwafikia Watanzania. Lakini tukiangalia kwa karibu, kwa nini milioni 23 zaidi wanatumia mfumo wa kidijitali katika mfumo ya benki ya telco? Na sasa TBA ikaangalia kuna umuhimu sasa, pamoja na benki moja moja kufanya jitihada za kuendelea kuuza bidhaa, umoja wa benki kuona kuna haja ya kuja na kampeni ya kutoa elimu mbalimbali kwa huduma za kibenki, ikiwasaidia wateja wale wafaidike zaidi na huduma hizi za kibenki dijitali zaidi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hata hivyo bado kuna asilimia zaidi ya 25 ambao kabisa kabisa hawajapata huduma yote ya mfumo rasmi. Jitihada zimekuwepo kubwa sana za kiserikali. Tumesikia viongozi mbalimbali wakielezea kila mtu alipe kwa njia ya kidijitali ya aina yote ile, lakini tupunguze keshi. Lakini bado keshi inatawala. FSDT wamefanya kazi kubwa sana ya kuelimisha, fanya kazi kubwa sana ya kuja na mikakati mbalimbali ya kuweza kupeleka dijitali. Bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Nichukue fursa hii kuishukuru sana serikali kwa kuandaa mpango wa taifa wa elimu ya fedha kwa Tanzania, National Financial Education Framework. Na dada yangu hapa ameshiriki kiasi kubwa sana katika mpango huu na ni mshiriki mkubwa sana wa financial inclusions, na tuna imani utasaidia mwelekeo halisi wa kuongeza elimu ya fedha.
Awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kujumuika hapa leo katika tukio hili ambalo ni muhimu sana katika maendeleo ya sekta ya fedha hapa nchini. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru na kuwapongeza Umoja wa Mabenki Tanzania TBA, lakini pia na Mfuko wa Uendelezaji wa Sekta ya Fedha Tanzania FSDT kwa kuandaa kampeni hii ya elimu ya fedha kwa umma na uhamasishaji wa matumizi ya huduma za benki kidijitali. FSDT kwa kweli mmekuwa mstari wa mbele, popote mlipoitwa mliitika, lakini mlipotakiwa kunyosha mikono yenu mkanyosha. Na nadhani ni kushukuru sana Mama Madeje Irene. Nafikiri jahazi hili unaelimudu vyema ipasavyo. Asante sana. Hayo makofi ni ushahidi wa yale ambayo unayatenda na yakaonekana. Ndugu mabibi na mabwana, ni ukweli usiopingika kuwa elimu ya fedha ni muhimu sana katika nchi yetu, kwa sababu inawafanya wananchi wetu kuweza kuzijua huduma za fedha zinazotolewa na benki na taasisi nyingine za fedha na hivyo kuweza kuzitumia huduma hizo ipasavyo. Kwa mujibu wa utafiti wa FinScope na kama ambavyo ndugu yetu mwenyekiti wa TBA ametueleza, asilimia 65 ya Watanzania walikuwa wamefikiwa na huduma za fedha hadi kufikia mwaka 2017 ikilinganishwa na asilimia 45 ya mwaka 2009. Nina imani kabisa leo tuko mwaka 2020, kama FinScope survey itafanyika leo, nina imani asilimia hii 65 tutakuwa tulishaivu.
Wote watendaji wa mabenki waliomo humu ndani na kwa wengine wote waandishi wa habari, itifaki imezingatiwa. Sijui niseme nini, lakini I'm deeply excited kumwona Deputy Governor akichampion elimu ya fedha kwa Watanzania. Elimu ya fedha kwa sababu ni kitu ambacho ni cha muhimu. Elimu, ufahamu, kama ambavyo wewe uliko hapo unaweza kufanya hayo yote unayoyafanya na kuota ndoto, dream, na ukarealize hizo dreams kwa sababu una ufahamu. Kwa hiyo tukiangalia wananchi wetu, wajasiriamali wetu, wakulima wa nchi hii, wanawake, vijana na wengine wote, ni ufahamu ambao ndio nguzo muhimu, ni rasilimali kubwa ya kuwatoa wao katika hali ambayo hawaipendi au hawaitegemei kwenda kwenye hali bora ambayo sasa kwa maana hiyo ya maisha mazuri au kukua kwa biashara au kukua kwa uchumi katika nchi yetu. Kwa hiyo nikushukuru mgeni rasmi kwa maneno yako, kwa busara hiyo, na hasa hasa kutoa support na commitment kwamba elimu ya fedha sio sasa ni kitu cha kuangalia tu kimchezo mchezo, na ndio maana kuna hatua mbalimbali ambazo zimechukuliwa pamoja na Benki Kuu ya Tanzania yenyewe kwenye sheria hizo consumer protection, lakini hatua ambazo tasnia ya benki yenyewe imechukua through code of conduct, lakini sasa na hapa sasa kuwafikiria zaidi wateja wetu au watumiaji wa huduma za kifedha ni kitu ambacho kwa kweli tunapongeza, na mimi nashukuru kwamba katika jitihada zote ambazo zimefanyika huko nyuma ni za muhimu, lakini sasa tunaanza taratibu kuanza kuzungumza lugha ya mteja, putting the customer at the center of everything that we do. Sio tu kwa sababu ya regulations, sio kwa sababu ya product zetu, sio kwa sababu ya infrastructure zetu, lakini sasa tunaanza kuzungumzia thamani ambayo Mheshimiwa mgeni rasmi nimekusikia ukizungumza vizuri kabisa. Maisha mazuri, ukuaji biashara, kuchangia ukuaji wa uchumi haiwezekani bila kutoa thamani kamili, value to those customers that are demanding or they are going to pay for those services. Hilo kwa kweli mimi nimefarajika sana. Nadhani sasa hata tumeingia nchi ya kipato cha kati. Sasa ni swala la wealth management, ni swala la wealth creation. Ina maana kwamba tunapowasikiliza wateja, basi na sisi kama tasnia ya benki tutapata fursa mpya za namna ya kuwahudumia hawa wateja wetu, sio miaka miwili ijayo, miaka 10 ijayo, miaka 30 ijayo na kwenda mbele. Niseme tu pia kwamba
Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu. Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000. Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.